Ili kuweza kukomesha tatizo la utoro shuleni, wazazi wa kata ya Kwamagome hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameamua kujiwekea utaratibu ambapo mtoto ambaye hataweza kufika shule bila taarifa, mzazi kutozwa faini ya shilingi 20,000, lakini pia kwa yule ambaye atapinga kupeleka chakula shuleni kutozwa pia faini ya 20,000, ikiwa ni jumla ya shilingi 40,000. Na hapa wakiwa kwenye kikao cha wazazi cha kujadili masuala ya wanafunzi, wazazi hao wanaelezea.
Kwa hiyo mimi maoni wangu hiyo 20,000 au hiyo 20,000. Kwa ajili ya 2000 ndio maana watu hawaogopi.
Zungumzia elimu lazima tuwe serious. Mimi naungana na wale wajumbe waliosema shilingi 20,000 na pale kwenye 10,000 naongeza tena iwe 20,000 kila upande ili uzani uwe sawa.
Ile siku ambayo kama hujatoa taarifa ni siku Jumatatu mpaka Jumatano, mtoto wako hajafika shuleni, unafuatwa na 20,000 yako ofisini.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Pongwe hapa halmashauri ya mji wa Handeni, Malia Ngenzi, anaelezea ni sababu zipi hasa wameamua kuweka utaratibu huu kutokana na mazingira ya shule hii.
Lengo la kupiga faini ni lengo la kumkomesha mzazi ili amdhibiti mwanae aende shule, sio biashara. Kwa mimi nasema hizi faini tunazozijadili hapa shilingi 20,000 ibaki pale pale, ili yule mzazi ambaye atashindwa. Hivi kwa nini ushindwe kumpeleka mtoto shule? Na utoro mwingi ukiangalia watoto wanaosoma mbali na hapa wa mashambani. Sasa lengo la faini sio kumkomoa mzazi, kukomesha utoro.
Akihitimisha kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Musa Mkombati, amewataka wazazi kuhakikisha wanawadhibiti watoto wao hasa kwenye sala la kwenda kwenye mabanda ya TV usiku, hali ambayo inachangia kufanya vibaya kwenye taaluma, lakini pia watoto kuzurura nyakati za usiku.
Na hela hizi za faini haziendi kufanya jambo lingine lolote zaidi ya kwenda kusafisha shamba la shule. Ukikamatwa utashikwa faini 20,000, mtoto akwenda shule. Ukuleta chakula 20,000. Eka kulima kwa trekta shilingi 40,000. Tukipata pesa shamba lile litasafishwa na mwisho wa siku watoto hawa tutakuwa na uhakika wa kuwapa chakula shuleni. La pili, usiku tutafanya ziara za kushtukiza. Mtoto tunayemkamata kwenye banda la video saa 4 usiku, saa 5 usiku, mzazi utatueleza ni kwa nini mtoto huyu umeshindwa kumlea katika mazingira ya maadili. Lakini na wewe unayeonyesha season, unavyomuona mtoto wa shule, mkatae asiingie pale kwenye banda lako la season.
Lakini ni ushauri gani wametoa wanafunzi wa hapa Kwamagome kuhusiana na wenzao ambao watakutwa kwenye mabanda ya TV nyakati za usiku?
Mwanafunzi atakayekutwa kwenye banda la TV nashauri achapwe au afukuzwe shule.
Mwanafunzi atakayekutwa kwenye banda la video afukuzwe shule. Wanajifunza ukatili na kupigana.
Kutoka hapa kata ya Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.